Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine tena Bwana ametupa. Niko mbele yako mtumishi ambaye nasema nawe Hellen Sogia, na tukajifunze siku ya leo katika ile tafakari ambayo Bwana ametuletea, na tafakari yetu iko katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Nitasoma. Basi ndugu zangu, nawasihi itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi yake Mungu. Mpate kujua hakika mapenzi yake Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Mungu ametupa neema ya kumjua na tukaokolewa kwa neema sisi ambao tunaishi zama hizi. Na katika maisha yetu tunaona neema yake Mungu imetosha. Amejifunua kwetu katika uzuri wake. Amejifunua kwetu katika ulinzi, amejifunua kwetu katika upaji, yani amekuwa mpaji wetu, amekuwa mlinzi wetu, yani amekuwa kila kitu katika maisha yetu. Hii ni kudhihirisha ya kwamba utoshelevu wetu unatokana na yeye na si kitu chengine kiwacho chochote. Na kwa sababu hiyo basi ndipo anaposema hapa Paulo kwamba tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu ya kumpendeza Mungu. Maisha yetu katika jinsi tunavyoishi, na tukaishi katika kumpendeza yeye ambaye ni Mungu, yeye ambaye ni Bwana, yeye ambaye ni mfalme, yeye ambaye ni muweza katika maisha yetu. Na tunapojitoa kwake, na maana tutaishi maisha yanayompendeza yeye. Sasa kuishi maisha yanayompendeza Mungu kunatokana na mwili wangu kuweka katika matumizi mazuri yanayomfaa Mungu na sio shetani. Matumizi mabaya ya mwili wangu, matumizi mabaya ya nafsi yangu yananiondoa mimi katika ile neema ambayo Bwana ameiachilia kwa ajili yangu, na huwa yananifanya nifanye yale yasiyo mapenzi yake Mungu. Na chochote ambacho hakitokani na Mungu ama sio cha kumpendeza Mungu nami nikakifanya, ina maana kwamba mimi sasa nimeifuatisha, nimeifanya ibada ya kishetani, kwa maana ibada ya miungu, ibada sio ya Mungu. Maana anasema tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, iwe dhabihu iliyo hai, sio hai, yani hai, takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Hiyo sasa ndio inakuwa ndio ibada. Sasa nataka nizungumze kidogo hapo kuhusiana na ibada. Watu wengi wamefikiri kwamba kwenda kanisani ndio ibada. Kwenda kanisani sio ibada. Ibada ni wewe unavyoishi na kutenda mbele zake Mungu. Kwa jinsi gani umetoa mwili wako, nafsi yako kwa Mungu. Unapokuwa haujaitoa nafsi yako, mwili kwa Mungu, bado maisha yako yamemwelekea shetani. Ina maana kwamba wewe maisha yako yanakuwa ni kinyume na mapenzi yake Mungu. Kwa hiyo mwili wako ndio unatakiwa umwabudu Mungu kwa kupitia matendo, kwa jinsi ulivyoweka. Nafsi yako inatakiwa imwabudu Mungu kwa mawazo yako. Sasa inapofika mahali mawazo yangu ni machafu, ina maana ibada ninayoifanya ni kwa shetani.
maana yeye ndiye aliye mchafu. Mwili wangu ninapouhusisha na mambo machafu, ina maana ibada ninayoifanya ni ya shetani, maana yeye ni mchafu. Kwa maana hiyo, maisha yetu yanahusika na Mungu kwa 100% kwamba yeye ni Mungu ambaye alituumba, akatufinyanga, akatuweka ili tuwe kwa ajili yake. Basi viungo vyangu vinatakiwa viwe kwa ajili ya Bwana. Sasa tafsiri ya watu kufikiri ama sisi wanadamu kufikiri kwamba kuja kanisani ndiyo namfanyia Mungu ibada, hapana. Kuzimu leo kuna waenda kanisani wengi ambao walienda kanisani, lakini kwa sababu hawakuitoa miili yao kuwa dhabihu iliyo hai na takatifu na yenye kumpendeza Mungu, hawakuweza kumfikia yule waliokuwa wanafikiri kwamba wanamfanyia ibada. Kumbe kumfanyia ibada Mungu kunatokana na mimi, maisha yangu mimi ya kila iitwapo leo, na hayo ndiyo yatakayonipa mimi kibali na kunipeleka na kunisogeza niweze kufikia hatua ya kuwa karibu na Mungu na hatimaye nikaurithi ufalme wa Mungu na kuishi naye milele. Hivyo basi, maisha yangu mimi natakiwa nisiifuatishe namna ya dunia hii. Anasema mstari wa pili, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa nini nasema tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu na tusifuate mapenzi ya Mungu? Kwa sababu shetani aligeuza nia ya mwanadamu pale bustani ya Eden alipokuwa alimdanganya Hawa, alipokuwa na mazungumzo na Hawa juu ya kile ambacho alifanya Hawa akasababisha uharibifu katika maisha yetu sote. Na uharibifu huu ulitokana na ile nia iliyogeuzwa ya Hawa, hata akatazama na kuona tofauti na ilivyokuwa imetakiwa. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 ambacho ndio kinazungumza habari ya anguko la mwanadamu, ndio tunaona ya kwamba mstari ule wa 4 Biblia inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Tunaanza kuona hapo nia ya hawa watu imegeuka. Tayari tunaona hata mtazamo wa Hawa katika kutazama kwake kumebadilika. Mti aliyokuwa anauona kila siku kwenye bustani ya Eden, ambaye aliuona kwa macho ama kwa jicho la Mungu, sasa baada ya kuzungumza na shetani, basi na aliwaambia mtafumbuliwa macho, kwa hiyo akawafumbua macho. Macho aliyowafungua ni macho ya rohoni ambaye yamebeba, yako ndani ya nafsi ya mtu. Kama hivyo ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, kwamba macho ya rohoni yako katika nafsi, kwa sababu nafsi ya mtu inavyoona ndivyo utamuona mtu kwa nje. Kwa hiyo tunaona hapa Hawa akaona tofauti, akatazama tofauti, ndiposa tukafikia hii hatua ya kwamba wamefikia mahali ambapo wamefanya kinyume sasa, ndio maana wakachukua tunda wakala. Kwa hiyo tunaona hapa nia yangu inatakiwa igeuzwe kutoka kwenye ule mtazamo ambao mwanadamu aliupokea kutoka kwa shetani tangu bustani ya Eden, ili sasa nia yangu iweze kugeuka na kuwa nia ya Kristo sawasawa na makusudi ya Mungu ya kuniumba na kunileta duniani, ili basi katika kuishi kwangu mimi niweze kujua mapenzi yake. Anasema hapo Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Nia yangu isipogeuzwa ikarudi kule ilikokuwa, siwezi kuyajua mapenzi ya Mungu. Ndio maana unakuta tunahangaika duniani kwa sababu tuna kitu hatukijui na hatuwezi kukijua mpaka kuna kitu kifanyike. Na haya ndiyo yale yanayotakiwa kufanyika katika mstari wa kwanza na ya pili, ya kwamba nia yangu, nia ya moyo wangu igeuzwe ili niweze kumjua mapenzi yake. Ukiyajua mapenzi yake Mungu, unarudi kwenye utoshelevu wake Mungu, na kwa jinsi hiyo utaweza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Imekuwa ni ngumu, kila mtu anasema haiwezekani, haiwezekani, sisi ni wanadamu, sisi ni wanadamu, lakini inawezekana. Kama ilikuwa haiwezekani, Kristo asingekufa, asingekuja, asingekufa. Jambo la wokovu lilihakikiwa, lilihaririwa, likahakikiwa na kuthibitishwa mbinguni kabla halijaachiliwa. Na mpaka Yesu akaja, ina maana Yesu alikuja kufanya kazi iliyokamilika tayari. Yesu hakuja kuanza kufanya kazi. Kazi ilianza tokea Mwanzo sura ya 3 baada ya anguko. Mungu akaweka mpango wa kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo Biblia inatupa namna gani ambavyo tumefika hatua ya kwamba Yesu Kristo akaja na alikuja kukamilisha kile ambacho Mungu alikianza, ili sasa mwanadamu aweze kurudi kule mahali ambapo alitakiwa kuwa. Na tukatambue hivyo leo. Hii ndiyo tafakari yetu ya leo. Tuvae nia ya Kristo. Nia ya Kristo tutazame na kuona na kutenda na kuwaza sawasawa na yeye. Basi katika tafakari yetu hii ya leo, wacha Bwana neema yake iweze kutosha kwetu, ili basi tuweze kufanya yaliyo mapenzi yake. Wewe uliyekwenda nami katika tafakari hii, wacha tuombe ili Bwana aweze kututendea na kutufikisha pale mahali alikokusudia yeye. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, Mungu wa uweza, Mungu wa mamlaka, tuko mbele zako kwa uweza wako mkuu. Tunajikabidhi chini ya uweza wako, tunajikabidhi chini ya mamlaka yako, tunajikabidhi chini ya nguvu zako, tunajikabidhi chini ya uweza wako. Mungu wangu na Baba yangu, kama jinsi ulivyosema nasi asubuhi ya leo, tunaona wema wako katika maisha yetu kupitia neno lako ambalo Bwana umesema nasi. Nasi twajikabidhi mikononi mwako, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ili Bwana ukapate kututendea, ukatupe neema ya kuweza kukujua wewe katika uzuri wako, katika mamlaka yako na katika neema yako, ili Bwana tukapate kuishi katika neema hiyo na hata tuweze kufika siku ile ya mwisho. Tunaomba Bwana ukatupe neema ya kuweza kuyajua mapenzi yako na ukabadilishe nia za mioyo yetu, ili Bwana tukapate kukujua wewe na kukuishia wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali ambapo tulienda kinyume nawe, tunatubu tukiomba ukatusamehe, na ni katika jina lako Kristo Yesu twajitiisha tena chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako, neema yako ikatoshe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuko mbele zako, tunaomba ukatupe kuanza nawe katika mwanzo ulio mwema mzuri ambao umethibitika kwako katika neno lako ama kupitia neno lako. Ni katika jina lako Kristo Yesu twajiweka wakfu chini ya uweza wako, chini ya mkono wako Baba, neema yako ikatoshe. Tunatamani kukaa mbele zako katika utukufu wako, na tunaomba ukatujalie neema hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.